Ili kuhakikisha mpango wa kufikisha huduma za afya kwenye jamii unakamilika kwa 100%, wito umetolewa kwa wadau kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali za kuhakikisha upatikanaji wa tiba, vifaa tiba na ujenzi wa miundombinu unakamilika.
Wito huo umetolewa na wanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Vyuo Binafsi vya Afya Tanzania, AFECOT, walipozungumza na waandishi wa habari wakati wa mkutano wa mwaka wa jumuiya hiyo uliofanyika jijini, ambapo jumla ya wawakilishi wa vyuo 218 wamekutana kufanya mapitio ya mchango wao, hasa kuwafundisha wataalamu wa tiba na famasia.
Malengo mahususi kubwa zaidi ni kuwaunganisha wadau wa mafunzo ya kada za afya nchini kwa ajili ya huduma bora, kutoa mafunzo bora ya kada za afya kutokana na upungufu mkubwa na kama tulivyoaminiwa na serikali kuisaidia serikali. Na jumla tuna vyuo 218 vya afya. Sisi kulinganisha na serikali, serikali ina vyuo 41 na vilivyobaki vyote katika 218 ni vyuo vya binafsi.
Katika mkutano huo wa mwaka uliofanyika kwa siku 2, wadau hao wamejadili mada mbalimbali zinazohusu maboresho ya elimu unaoendana na mahitaji ya sasa ya sekta ya afya nchini, ambapo kwa pamoja wameazimia kuishauri serikali kuhusu baadhi ya kanuni za uendeshaji ikiwemo usajili na leseni, ufadhili wa masomo pamoja na mifumo na vigezo vya udahili wa wanafunzi ambao ndio watakaokwenda kuitumikia jamii.
Na hii ni kutokana na mabadiliko ambayo yamefanyika katika mtaala wa programu ya famasia, ambapo wamekwenda kuongeza baadhi ya masomo kama kuwa vigezo vya chini kabisa, kwa maana minimum qualification, ili mwanafunzi aweze kudailiwa katika programu ya ufamasia.
Kwenye sekta ya afya kuna kozi kama ya utabibu wa meno inapatiwa mikopo, kozi ya radiology kwa maana ya mionzi inapatiwa mikopo. Kozi ya ufamasia nayo haipo katika vipaumbele vya kupatiwa mikopo. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie upya vipaumbele vya kozi. Kwa mfano, mtu ambaye amesoma udaktari katika level ya degree anapewa mkopo, lakini anayesoma udaktari katika level ya diploma hapewi mkopo.
Jafet Joakim, Channel 10.